Kongamano la kibiashara la kaunti ya Homa Bay likiingia siku ya pili, siasa za Raila za AU zilisheheni katika jukwaa hilo, Raila na wandani wake wakisakata siasa hizo vilivyo.
Not by intention.
Raila Odinga akipuuzilia dhana kwamba huenda anaondoka kwenye ulingo wa kisiasa iwapo atateuliwa kuwa mwenyekiti wa AU, Odinga akisema kuwa kamwe haendi popote na iwapo atahitajika nchini basi atakuwa tayari kusaidia.
But I'm not going away. Addis Ababa, as Charity said, is only 2 hours away from Nairobi. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. But what is important is that we must ensure that what we set out to do is eventually achieved and accomplished.
Odinga akifichua kuwa anaendelea na kampeni za kusaka uungwaji mkono baina ya marais barani Afrika, akisema kuwa mkutano wa hivi majuzi baina yake Rais wa Uganda Yoweri Museveni na Rais William Ruto ilizaa matunda, Rais wa Uganda Yoweri Museveni akikubali kumpendekeza Raila kwa AU.
I've been running around trying to get support for different heads of states. I was with some in Namibia just the other day. And I went to Henry, the president of Uganda, after I talked to him, to go and ask for his support. And then we met there with Mr. Ruto, who had also gone there, to talk about the issues they're having with oil, the G2G. But I asked for their support. And both of them agreed that they would support me. President Museveni said he would be the one to propose me as the chair of African Union Commission. And I said, thank you very much.
Na kuhusu pengo linaloweza kuachwa katika ulingo wa upinzani iwapo Raila atafaulu katika azma yake, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa viongozi watakaoacha wanatosha kujaza pengo hilo.
Kenyans must know for sure from here that what you are saying is there's no vacuum, absolutely no vacuum. There's need, absolutely no need for fear. And if you sometimes feel overcome and overwhelmed in whichever form, and you are missing Baba, there's Uncle Steve-O.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wote wakionekana kumuunga mkono Raila katika azma yake ya AU, wote wakiahidi kumpigia debe Odinga katika bara la Afrika.
We have marching orders from His Excellency the President to support your candidature at the AU. You can count on us. Tutatembea na wewe Afrika mzima. Kama unahitaji watu wa kubeba bag, niko hapa. Nitatembea na wewe Lagos, tutatembea na wewe Cape Town, tutaenda na wewe Kampala tena turudi, and across the continent.
Kuna wakati inafika the eagle flies away and leaves the eaglets to practice on how to fly. Baba, go to AU as your eaglets, na mimi nikiwa mbele taonyeshana wengine vile tuna fly.
Odinga aidha alitaka bunge la kitaifa na bunge la seneti kuidhinisha ripoti ya kamati ya mazungumzo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.